Uwanja wetu pale wa Benjamin Mkapa, nilikuwa na urifaa kama Taifa, lakini tumeshauita Benjamin Mkapa. Kuna mechi ilichezwa kati ya Simba Sports Club na Biashara ya Shinyanga. Hii mechi iliingiza milioni 19 na 55,000. Milioni 19.055. Simba na Biashara ya Shinyanga kama sikosei. Si ni ya Shinyanga, si ni ya Musoma. Ni ya Musoma, eh? Simba. Musoma. Mwaka huu uwanja ule ule, Simba ile ile, Biashara ya Shinyanga ya Musoma ile ile. Mechi ikaingiza milioni 44 na milioni 44 laki saba na ishirini kutoka milioni 19 mpaka 44. Huo ndio matokeo ya mifumo, kuwekeza kwenye mifumo ambayo inasaidia ukusanyaji wa mapato. Kuna mechi ilichezwa mwaka jana kati ya Yanga na Coastal Union ya Tanga. Hii mechi iliingiza milioni 18.21. Mechi hiyo hiyo tena ya Yanga na Coast tukiwa na mfumo mpya uwanja wa Taifa ikaja kuingiza milioni 45 kutoka milioni 18. Niendelee. Kuna mechi ilichezwa kwenye uwanja wa Mkapa hapo mwaka jana. Ngoja nitafute hii moja, hii hapa ina nani. Kuna mechi Yanga ilicheza na Namungo mwaka jana. Iliingiza milioni 7 tu. Hata sijui ilikuwaje. Milioni 7. Mechi ya mwaka huu ikaingiza milioni 37. Kuna mechi ya Yanga na Prisons mwaka jana iliingiza milioni 18 tu. Mechi ya mwaka huu Yanga na Prisons huyo huyo ikaingiza milioni 81. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hapa nitaka kuonyesha kwa kifupi tu umuhimu wa kuwekeza kwenye mifumo ili kuongeza mapato ya serikali, na muktadha huo maana yake ni kwamba serikali itakuwa na uwezo wa kutuhudumia pia sisi kutatua changamoto zetu za kiwizara. Kuna